Lloyd Austin alitoa tangazo hilo wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na waziri mwenzake wa ulinzi wa Ujerumani Annegret Kramp-Karrenbauer mjini Berlin, akisema kwamba alimweleza mwenzake wa Ujerumani juu ya azma ya kuwa na kituo cha kudumu chenye takriban wanajeshi wa ziada 500 wa Marekani huko Wiesbaden ifikapo mapema kipindi cha majira ya baridi mwaka huu.
Now, these forces will strengthen deterrence and defense in Europe.
Hivi sasa majeshi haya yanazuia na kuimarisha ulinzi huko Ulaya na wataongeza uwezo wao katika kuzuia mizozo na kama ikiwa muhimu kupambana na kushinda. Hatua hii pia itafungua uwezo zaidi wa kimtandao na uwezo wa kupambana na vita vya kielektroniki huko Ulaya.
Serikali ya Biden ilisema mwezi Februari kwamba huenda itasitisha kwa muda mipango ya kuondoka huko, ikiwa ni hatua ambayo imekaribishwa na serikali ya Ujerumani. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani alipongeza hatua hiyo akisema kwamba hii ni ishara yenye nguvu sana katika mshikamano wao.
Ruht. Und in diesem Zusammenhang.
Sisi kwa upande wetu tutafanya kila kitu tunachoweza ili kuhakikisha wanajeshi hawa 500 na familia zao watakuwa na makazi mazuri ya muda hapa nchini Ujerumani kama ilivyo kwa wanajeshi wengine wa Marekani hapa, na kwamba mara wanapoondoka nchini watafanya hivyo wakiwa na kumbukumbu nzuri.
Marekani ina wanajeshi wake nchini Ujerumani tangu vita vya pili vya dunia, lakini idadi yao imeshuka tangu kuanguka ukuta wa Berlin kutoka wanajeshi 200,000 mwaka 1990 mpaka wanajeshi 34,500 hivi leo. Ikiwa mabadiliko ya matamshi, Austin ameahidi kwamba Ujerumani itaendelea kuwa ni mshirika muhimu wa usalama na uchumi kwa Marekani kwa miaka kadhaa ijayo. Waziri wa ulinzi wa Marekani pia amesisitiza kwamba Marekani haitaruhusu mzozo juu ya mradi wenye utata wa bomba la gesi la Nord Stream kati ya Russia na Ujerumani kuumiza uhusiano wake na Berlin.
We've expressed our opposition to
Tumeelezea msimamo wetu katika makubaliano haya na ushawishi wake kwa Russia, lakini italifanya suala hili kuingilia kati uhusiano wetu mzuri ambao tunao na nchi ya Ujerumani.
Marekani na nchi kadhaa za Ulaya zinapinga vikali mradi huo, wakidai kwamba utaongeza utegemezi wa Ujerumani na EU kwa Russia kwa usambazaji muhimu wa gesi. Kabla ya ziara yake huko Berlin, waziri wa ulinzi wa Marekani Austin alikuwa nchini Israel kwa ziara yake ya kwanza Mashariki ya Kati, ambako alikutana na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Benny Gantz, ambapo walijadili masuala mbalimbali pamoja na ya Iran na sera mpya ya Washington kwa Mashariki ya Kati. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.